Usiku wa tarehe 29 2025 Julai, wasanii wa muziki wa Bongo Flava walikutana ndani ya studio za mtayarishaji maarufu S2kizzy. Katika video hiyo walionekana Diamond Platnumz, Zuchu, Nandy pamoja na Billnass na Ommy Dimpoz wakicheka, wakitaniana na kuonekana kwenye hali ya furaha isiyo ya kawaida, jambo lililofanya mashabiki kujiuliza maswali mengi. Tukio hilo limeteka hisia za wengi kutokana na uwepo wa nyota wakubwa kwa wakati mmoja studio, jambo ambalo mara nyingi huashiria maandalizi ya wimbo pamoja au mradi mkubwa wa muziki. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na msanii yoyote kuhusu kilichokuwa kinaendelea katika studio hizo. Kama kawaida, mashabiki wa muziki, mijadala imechacha mitandaoni. Wengi wameanza kubashiri kwamba huenda ni kolabo kubwa ya kihistoria inayowahusisha wasanii hao. Wengine wanasema huenda ni Zuchu na Nandy waliowasindikiza waume zao, yani Diamond na Billnass, katika kazi zao za muziki. Hili linachochewa zaidi na ndoa ya Diamond na Zuchu pamoja na uhusiano wa ndoa pia wa Nandy na Billnass. Kwa upande wa Ommy Dimpoz, bado haijafahamika kama yeye ndiye kiunganishi wa huu mkusanyiko wa mastaa ama pia ni sehemu ya mradi huo unaoibua maswali mengi. Ommy ni msanii ambaye kwa muda sasa amekuwa kimya na kurejea kwake studio za S2kizzy kunaweza kuwa ishara ya kurudi rasmi katika ramani ya muziki wa Bongo Flava. Hizi hapa ni video ambazo zinaonyesha wasanii hao wakubwa wa muziki wa Bongo Flava wakiwa ndani ya studio za S2kizzy. Unaweza ukaangalia, alafu usisahau kudrop comment yako, like na kushare na wengine. Usisahau kusubscribe Dems Media na tukutane kwa mara nyingine kwa story kama na hizi.
Ah ah.
Nimeshtuka. Nilikuwa sijaelewa.
Ah ah.
Mungu atusamee. Unajua nimeshtuka nini?
Usharogwa ndugu yangu.
Kambeba mtu wa kwaya. Anashuti vipi? Sasa niombea, wewe Dimpoz unashuti nini? Kambeba mtu wa kwaya. Mbona kuna uhuru wa kushuti?
Na
Aba nenga.
leo ni wakaba penati.
Aba nenga. Watu mpaka penati.
Eh?
Fanye kazi.
Eh? Mbona mnaishi maisha magumu sana?
Fanye kazi jamani, mpaka penati.
Eh?
Tusirekodi.
Ah.
Simu mpigie producer.